Limuru, kaunti ya Kiambu inalilia haki baada ya mwanao kuuliwa kwa kudungwa kisu baada ya ugomvi kuhusiana na kuwatembelea vijana waliokuwa wakipashwa tohara kijijini Kwambiria. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Eric Ciira mwenye umri wa miaka 16 anaripotiwa kuwa na ugomvi kuhusiana na yeye kuruhusiwa kuwatembelea vijana waliokuwa mpashwa tohara eneo la Kwambira, ambapo alidungwa kisu na mtu asiyejulikana hadi sasa.
Akasema ameletwa na vijana wawili, lakini walipoona maaskari wakatoroka mmoja mmoja. Sisi kama familia tunataka justice prevail, tuambiwe ni nani alimdunga na kwa nini alimdunga. Hata familia ya huyo kijana pahali alikuwa ameenda hawakujitokeza kuja kutuambia, pengine alidungwa hiyo kisu na pengine hakuwa amekufa, tungemshughulikia.
Kulingana na familia yake, walipata ripoti kuwa mwanao alikuwa hali mahututi na licha ya wao kufika hospitalini upesi, mwanawe alikuwa tayari ameaga dunia, wakiitaka waliotekeleza mauaji hayo kukamatwa na kufikishwa mahakamani.
Akamwacha hapo akiwa hali mahututi. Sasa wakati tulifika, wakati alitolewa nguo, tuliona alikuwa amedungwa kisu mkono wa kushoto kwa roho. Na inaonekana hiyo vita ilikuwa kubwa, kwa sababu sio hapo peke yake, hata mwili ingine alikuwa na damu damu kidogo hivi, na inaonekana alikufa kwa sababu ya kutoa damu ya ndani, internal bleeding. Haki itendewe kwa ule alifanya hiyo kitendo, na hiyo family kama angejitokeza tujue ni nani, tujue vile tutasaidiana na hawa, ule mwenye kufanya hiyo kitendo ashikwe, hata kama ni wa familia, hata kama ni mtu wa rafiki wa kukuja hapo kutembelea, sheria ichukuliwe.
Chifu wa eneo hilo amedai kwamba ni sharti kesi hiyo isikilizwe mahakamani na sio kusuluhishwa kinyumbani, kwani visa hivyo vitaendelea kuongezeka.
Hiyo mambo ikisuluhishwa kinyumbani itapatia nafasi ya hiyo mambo kuendelea, lakini watu wakiona sheria inachukuliwa kulingana na katiba na watu wafikishwe kotini, hiyo I'm sure itaisha. Lakini ikisuluhishwa kinyumbani itakuwa bado tutakuwa tu na suluhu ambayo sio ya kudumu.
Haya yanajiri huku wazee wa Kiama Kia Ama wakitaka sheria kuchukua mkondo wake, wakiwasihi wazazi kukumbatia shughuli za kupashwa tohara inayosimamiwa na wazee hao ili kuepukana na mauaji kama hayo.
Na kupiga vijana kuwapatia mbagi zilikuwako, lakini wakati ule wazee walichukua hii jukumu ya kutahiri wa vijana, hizo visa zimeisha. Ni chache tu sasa, lakini zitaisha.
Ian Keitani, LookUP TV.
Mwelekezi.